Kuja kuona Moussa Pinpin Camara kwenye msimu wake wa kwanza akiwa na Simba Sports Club amedeliver zaidi ya vile watu ambavyo walitarajia. Clean sheet 17 katika michezo 28 ya ligi. Ni kitu 18, yes, 18 katika michezo 28 ya ligi ni kitu ambacho kikubwa sana kwake.
18 tayari.
Ameweza kufanya kile kitu ambacho watu wengi walikuwa wanataraji kukiona ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Amefanikiwa kusimama kwenye milingoti mitatu na kuiongoza timu mpaka kufika katika mchezo wa fainali, kitu ambacho amekifanya kwa ubora mkubwa sana. Ukija kuangalia wapinzani wake ambao walikuwa wanashindana nao kwenye ukanda huu wa Afrika, mfano wa mwepesi Djigui Diarra hakuwa na msimu mzuri kiasi kile.
Yes.
Ujue Djigui Diarra msimu huu ameanza akiwa na performance ya kawaida sana, tofauti na kipindi cha nyuma ambacho watu wengi sana walikuwa wanamuona kama Djigui Diarra akiwa na performance bora kabisa. Lakini kipindi cha karibuni pia tutakuwa tuna kumbukumbu nzuri. Djigui Diarra alipitia hali ya majeraha, na siku zote majeraha ni adui mkubwa sana kwa mchezaji yoyote yule.
Yes.
Lakini Moussa Pinpin Camara in a consistency ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanaiweka Simba Sports Club mchezoni siku zote. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri kabisa, Simba Sports Club msimu huu wamekuwa katika mashindano ya kimataifa katika zile round, yes, shirikisho. Katika raundi za kwanza ambazo walikuwa wanacheza Simba Sports Club, kuna kitu ambacho kilitokea kwenye mchezo wao dhidi ya Al Hilal Tripoli, yes.
Ahli Tripoli.
Saves ambazo alifanya Moussa Pinpin Camara dhidi ya Cresesto Mabururu ni kitu ambacho kiliweka Simba mchezoni.
Yes.
Kwa hiyo unakuja kuangalia ana mchango gani ndani ya Simba Sports Club, kitu gani ambacho amekiachieve ndani ya msimu huu for the first season. Unajua Afrika kitu ambacho tunashindwa sana kukipata kwa ufasaha mkubwa sana ni ile hali ambayo tunakuwa tunaitafuta ndani ya msimu mmoja. Unajua leo hii unaweza kumhamisha kutoka hapa Djigui Diarra kumpeleka labda ligi ya South Africa, aka struggle kuadapt mazingira ya South Africa, lakini Moussa Pinpin Camara kutoka Guinea, Horoya amekuja Tanzania, First ameweza kudeliver tofauti na watu wengi walivyokuwa wanafikiria, na amekuja kwenye timu ambayo ina malengo makubwa.
Yes. Msimu wake wa kwanza.
Unajua katika moja ya kitu ambacho kinawapa sana pressure wachezaji, licha Moussa Pinpin Camara kucheza Horoya, lakini kumbuka Horoya haina pressure kubwa kama Simba Sports Club. Hilo tunalifahamu, tunazifahamu timu zetu za Tanzania.
Yes.
Amekuja kwenye season yake ya kwanza kwenye timu ambayo ina pressure kubwa, timu ambayo ilikuwa kwenye ubora mkubwa na ikapotea, inahitaji kurudi kwenye piki yake.
Yes.
Ameweza kusurvive kwenye milingoti mitatu. Kabla ya Moussa Pinpin Camara, tukumbuke kuna magolikipa ambao Simba waliwahi kufanya kwa kujaribu kuwaleta. Walileta Mbrazili lakini akaishia kwenye pre-season Misri.
Yes. Pre-season.
Amekuja pale Ayubu Rakled kwenye first season yake hakuweza kupiki kiasi kile.
Akaumia.
Unajua mpaka watu wanakuja kufikiria kwamba sasa hivi akaye Ally Salim kwenye mchezo fulani, sasa hivi akaye Ayubu Rakled. Wewe umeshindwa kufikia kwenye target ambayo watu walikuwa wameipanga. Lakini Moussa Pinpin Camara msimu wa kwanza anakuja anaonyesha wana Simba kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya. Hebu muangalie kwenye michezo 10 ya kwanza. Mchezo pekee aliweza kuruhusu magoli ni mchezo dhidi ya Coastal Union. Anakuonyesha kwamba yeye ni zaidi ya mlinda mlango, modern football goalkeeper. Ameweza kutoa hii tuzo na alikuwa anastahili. Yani kuna baadhi ya vitu havihitaji hata maelezo mengi sana, lakini Moussa Pinpin Camara kwenye msimu wake wa kwanza, ukiacha mapungufu yake as a goalkeeper, lakini mimi naamini kwamba alikuwa anastahili na